من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'an, Surat Ali Imran, aya tunaondokea leo ni ukurasa wa 62 wa chapa yetu, lakini aya nambari 92, kuanzia aya nambari 92. Aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Aya ya nyuma kabla ya aya hii, Allah tabaraka wa taala anatueleza ya kwamba innal ladhina kafaru wa matu wa hum kufarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala iftada bihi ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin. Kawaida ya mwanadamu anapofikwa na tatizo, hakuna njia ya kuokoka, yuko tayari kutoa kile alichokuwa nacho, almuhimu apate nusura ya jambo lilokuwa mbele yake. Kama alikuwa ni mgumu, mchoyo, bakhili, lakini kwenye mazingira ambayo yeye anateketea, basi yuko tayari kunusuru uhai wake, atoe chochote alichokuwa nacho, lakini awe hai. Tunashuhudia hata hapa duniani mtu yuko tayari kutoa fedha hospitalini nyingi, waache watu wengine wafe, lakini yeye anusuriwe, yeye apewe oksijeni mwanzo ili apate uhai. Yuko tayari kutoa fedha hizo. Hapa Allah anatuambia wale wote waliokufuru na wakafa hali ya kuwa ni makafiri, siku ya Kiyama mwanadamu atataka kutoa fidia ili aweze kunusurika na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah anasema yauma La yanfa'u malun wala banun, siku hiyo haitomfaa mtu mali yake wala watoto kabisa. Katika hii anasema hao makafiri wanaokufa wale kwa makafiri hapa duniani wameishi wanavyotaka wao, na kadiri wakilinganiwa hawataki. Sasa siku ya Kiyama watakapoiona adhabu mbele yao, basi watatamani kile ambacho wamekimiliki wakitoe ili wasiadhibiwe na adhabu hiyo. Allah anasema hao makafiri wanaokufa wale kwa makafiri siku ya Kiyama, basi acha kwa kutamani kwao kutoa ambacho wanacho. Allah anasema falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bihi. Kama mtu amemiliki dhahabu iliyokuwa kubwa dunia tunayoishi, akasema aitoe dhahabu hiyo ili asiangamie, haitokubaliwa kama ni fidia mali hiyo, yeye ataangamia tu. Allah ni mkwasi, Allah tajiri, Allah si muhitaji. Kwa hivyo wewe hutosema utoe ile dhahabu, mali hiyo yote umpe Allah, utoe kwake ili usiangamie. Hakuna kitu hicho. Siku hiyo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim. Anasema ulaika lahum adhabun alimun wa ma lahum min nasirin, hawa watu watakuwa katika adhabu kali umizayo na wala hawatopata mtetezi hata kidogo, hawatopata mtetezi. Sasa aya inayofuata munasaba wake, yule muumini wa kweli anayemjua Allah huanza kutoa hapa duniani hata hajafika akhera, kwa sababu ana yakini na ana imani ya Allah tabaraka wa taala. Ameshasadiki kwenye moyo wake kila analoambiwa na Allah basi anatekeleza, kwa sababu anamwamini Allah na amekuwa ni mkweli. Sifa ya wakweli wa imani hapa duniani ni kutoa ambacho Allah amewaruzuku, na si chao taban, lakini Allah amewapa dhamana. Basi kile ambacho Allah amewapa wanakitoa, tena miongoni wanavitoa ni vile vizuri zaidi kwa wao, wanavitoa kwa sababu wanajua thamani ya akhera ni kubwa. Kila ukitoa kizuri zaidi na thamani yake inakuwa kubwa zaidi, hilo wao wanakuwa hawana wasiwasi. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, kweli waumini hasa wa kweli ni wale ambao waliamini Allah na mtume wake kisha wasiwe na shaka. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakawa tayari kufanya juhudi katika dunia hii kwa mali zao wenyewe wanazitoa, lakini pia kwa nafsi zao wenyewe. Ulaika humus sadiqun, Allah anawasifu anasema hao ndio hasa wa kweli, ambaye hapa duniani anaitetea dini ya Allah kweli kweli, yupo tayari apoteze mali yake yote, yuko tayari apoteze uhai wake wote kwa ajili ya Allah. Huyu hakika ndiyo muumini wa kweli. Inna salati qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema kuambia viumbe, sala yangu, ibada zangu zote, uhai wangu, kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah, na kufa kwa ajili ya Allah, naishi kwa ajili ya Allah, na yafanya ni kwa ridhaa ya Allah, nachokifanya nimeagizwa na Allah nifanye, yani mambo yangu yote ni kwa ajili ya Allah. Anaambia sasa huyu Nabii Ibrahim, na ambaye katika aya hizi tunaona mfano wake ni katika wakweli wa imani kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aya hii inaonyesha kilele cha uthibitifu wa imani yako kwa Mola ni kutoa kwa ajili yake Allah. Ndio maana akawasifu waja wema na wacha Mungu katika Qur'ani, aya sura ya pili aya nambari 2, Allah aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani hii ni mwongozo kwa mchao Allah tabaraka wa taala. Nani wacha Mungu? Alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaoamini kile ambacho hakionekani kwa macho, wanaoamini Allah, wanaamini malaika, wanaamini pepo, wanaamini moto na mfano wake. Wayuqimuna sala, na wanasimamisha sala katika ulimwengu, wanafanya mambo kwa utaratibu ambao Allah ameuweka katika ibada hiyo ya sala. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, katika siri ya wacha Mungu ni kwamba vile ambavyo Allah amewaruzuku wanavitoa. Kwa hiyo wana sila tu kubwa wao na Mola wao Kwa ile imani yao na ibada yao wanaifanya ibada sala, lakini wana sila kubwa baina yao na viumbe wa Allah, kile ambacho Allah amewaruzuku wanakitoa katika jamii kwa upeo mkubwa sana. Kwa Allah anasema lan tanalul birra, lan harfu nafyin istikbali, kamwe hamtoweza kufikia uchamungu au kilele cha uchamungu au daraja ya juu ya uchamungu, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka nyinyi mtoe katika vile ambavyo nyinyi mnavipenda. Lan tanalu albirra, hamtofikia uchamungu, kwa maana kiwango cha juu cha imani cha uchamungu, hatta tunfiku mimma tuhibbun, mpaka nyinyi mtoe katika vile ambavyo nyinyi mnavipenda. Wama tunfiku min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na chochote ambacho mnakitoa basi Allah tabaraka wa taala anakitambua vizuri sana. Subhanallah, ndugu zangu, katika aya hii Allah ametuletea maneno ya mwisho ili kuja sisi kutudiriki tusiondeke na mafuhumu ambayo sio sahihi. Kwa maana kwamba katika aya mwanzo aya hii, lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibun, pana kijimu hapo, kituo kidogo, hamtofikia wema ucha Mungu mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Ina maana ukitoa ambacho ukipendi, kwa lugha ya haraka haraka, basi wewe wema ucha Mungu ufikii. Ukitoa ambacho ukipendi, basi wema ufikii. Lakini hakusema kwamba hutopata malipo, kwamba utakuwa ujira huna. Aya mbele ndio inakupa tafsiri halisi ufahamu. Allah hapa anatuonesha wale wenye imani kamili, imani sahihi yenye kiwango cha juu, basi hakika wanaovitoa ni vile ambavyo wanavipenda kuwapa wenzi wao, kwa wasaidizi wao, kwa sababu anajua anachokitoa, kila kitoa kizuri zaidi na malipo yake yanakuwa ni mazuri zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na anayetoa anamtolea, anatoa kwa ajili ya Allah. Vipi umpende Allah utoe kitu kibovu? Haiwezekani. Kwa hiyo anatuonyesha kiwango cha imani sahihi kwa mtu ya juu, basi anapotoa hutoa kile ambacho yeye mwenyewe anakipenda, na wakati mwingine anakihitajia, lakini anakitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia unaweza ukatoa ambacho pengine ukipendi, lakini unacho na watu wanakihitajia, wewe ukipendi, watu wanakihitajia, kitoe kwa sababu malipo yapo, utapata. Ndio wama tunfiku min shay'in fa inna Allaha bi alim, na chochote kile ambacho nyinyi mnakitoa basi Allah kwa kitu hicho anakijua, maanake anakitambua, atakilipa. Hivi ndivyo ambavyo inavyoonesha aya hii. Ifahamike katika ufahamu huo. Ndugu zangu, kwenye Qur'ani huwa tunakuwa tuna sababu nuzuli, yaani kuna tukio ambalo limetokea ikaja aya kwa tukio lile, lakini kuna kitu inaitwa musababu nuzuli. Masahaba wa Mtume Muhammad salama walikuwa ni waathirika sana wa maneno ya Allah na mtume wake, waathirika sana. Yaani popote pale ambapo Allah ataeleza jambo linalowataka wawajibike wapate kheri kubwa, basi huchukua jambo lile kwa nguvu zote. Khudhu ma atainakum biquwa, chukueni tukupeni kwa nguvu. Nguvu manake kwa hima na nashati ya hali ya juu. Kwa maswahaba ikitokezea agizo la Allah au Mtume Muhammad salama, ndani yake kuna bishara ya kheri, watu kufanya wapate thawabu na malipo makubwa sana, basi wao huwa na hima haraka sana kukimbia jambo hilo kulifanya, hawadelei hata kidogo. Na inapoteremka aya au hadithi ambayo ndani yake inaonyesha indhari, maonyo na tahadhari kubwa, basi na wao wanachukua jambo lile kwa tahadhari kubwa sana katika ulimwengu huu, hawafanyi maskhara. Ama sisi leo lile jambo twaliona dogo, lakini ni kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika aya hii Sahaba mmoja anaitwa Abu Talha, huyu ni mwenyeji wa Madina, na huyu ndiye ambaye aliyemuoa bibi mcha Mungu. Ama kweli Allah amesema kweli katika Qur'an, alkhabithuna lilkhabithati walkhabithatu lilkhabithina watayibuna litayibati watayibun watayibatu litayibin, yani wabaya kwa wabaya, wema kwa wema. Bibi Rumaisa Umu Sulaim, mama huyu alikuwa ni mcha Mungu sana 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 sana. Habari zake ni ndefu, hazitoshi kuzungumza hapa, lakini nagusia kwa sababu ya Abu Talha ambaye ndiye alifanikiwa kumuoa bibi huyu. Na alipokwenda kwa mara ya kwanza kutaka kumuoa, akataka kuonesha kwamba yeye ana mali nyingi sana Abu Talha, kwa hiyo yuko tayari kumpa anachokitaka bibi huyu, lakini amuoe. Bibi Rumaisa akamwambia baba bwana huyu Abu Talha, islamuka mahari, sihitaji mali yako yote, sina haja na mali mimi. Mimi mahari yangu ni wewe kusilimu, silimu basi. Abu Talha aslama fatahasana islamu, alisilimu na uislamu wake ni mzuri sana, na ni kweli alikuwa ni kibopa, tajiri katika watu wa Madina, wakazi wa Madina, basi alikuwa na mali sana, mifugo anayo, bustani, mashamba anayo sana Abu Talha. Sasa Abu Talha akiwa ndani ya Uislamu, aya hii imeshuka, akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimesikia aya inasema lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibun. Aya hii imeniathiri sana. Mimi nina mali nyingi sana kuliko wakazi wengi hapa Madina. Katika mali yangu kuna bustani moja inaitwa Barha ambayo ipo karibu na msikiti wako, wewe ndio imamu wa msikiti huo, na mara nyingi wewe unaingia katika bustani hiyo, unapata kuburudika kwa bustani hiyo, unakunywa maji yake ndani ya bustani hiyo, unapata faida ya matunda. Mara nyingi sana bustani ile naipenda sana mimi. Kwa munasaba wa aya hii, lan tanalu birra hata tunfiku mimma tuhibuna, ya Rasulullah, nataka bustani ile wewe sasa naitoa kwa ajili ya Allah, wewe nakuomba ifanye kwa mazingira ambayo wewe Allah atakuonesha uifanye kwa ajili yake yeye. Nimeitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bakhin laka, hongera kubwa bwana, una faida kubwa sana ambayo utaipata wewe, si duniani tu, akhera ndo zaidi, kwa namna ambavyo umeamua. Lakini mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakwambia hivi, kwa kuwa umenikhiarisha nifanye vile ambavyo mimi naviona kwa mujibu ambavyo Allah amenionyesha, basi nakwambia na mimi kwamba hiyo mali bustani yako igawe kwa jamaa zako. Jamani Waislamu, tuelewane. Wewe una jamaa zako, una watoto wa ami yako, una maami zako, una ndugu zako wengine. Wewe tajiri, alafu wale ndugu zako wana wakati mgumu sana. Bana, unafanya sivyo kama huwasaidii. Ni sehemu ya stahiki yako. Kwa hivyo Mtume Salama amelitazama hili akaona kuna jamaa wengi katika jamaa zake ni wahitaji, naye ana mali nyingi. Jamani, hata zaka unapoitoa zaka, sadaka, kama jamaa zako nao wa karibu wahitaji, wasio matajiri kama wewe, wahitaji, basi anza kwao kuwapa, utapata mara mbili. Utapata mara ya kwanza ni sila yako wewe na hao jamaa zako, silatun qawiya, na Mungu anapenda koo tusizikate. Kwa hiyo kila unapotoa chako kusaidia jamaa zako, ule umoja na mshikamano unazidi kuwa mkubwa kwa nyinyi, uhasama na wadui unaondoka. Kwa hiyo utapata ujira kwa sababu ya kuendelea kuunga ukoo na kushikamana. Mapenzi yakipatikana, ujira unaopata, lakini utakuwa na ujira wa malipo wa kutoa hicho ulichokitoa.
Kwa hiyo Mtume sema akampendelea kheri zaidi, akasema naomba mimi hiyo bustani uigawe kwa jamaa zako. Abu Talha ile mali akaichukua akaigawa kwa jamaa zake na watoto wa ami yake, akawapa mali ile. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwelekeza hivyo na amefanya hivyo na akaigawa ile mali. Kilichomwathiri ni aya hii. Wao walikuwa wasikivu na wanapoambiwa hawarudi nyuma. Sisi leo tunaweza kusomewa aya nyingi sana na msahafu mzima ukasomewa, lakini ikabaki na gundu lako la moyo hivyo hivyo, usikii chochote. Mimi ndio hivyo hivyo, hubadiliki hata kidogo. Kio zetu aya hizi ziliwaathiri kweli kweli. Kwa hiyo akatoa shamba lake lile, bustani yake ile, akagawa kwa jamaa zake na akawapa watoto wa ami yake. Alhamdulillah rabbil alamin. Bali katika riwaya nyingine ukiacha hapa katika hii sababu nzuri na katika maneno haya ya Abu Talha kwamba mara nyingi unapotoa sadaka, alikuja jamaa akasema na sadaka yangu nitoe, nani nimpe? Akamwambia sadaka bora ni kumpa jamaa yako, tena ambaye ana uhasama na wewe, ametengeneza uadui, mpelekee sadaka hiyo. Rasulullah, na ugomvi naye ndiyo jamaa yako tena ambaye ana uchuki na wewe na anakujengea uhasama mkubwa, peleka sadaka hiyo. Naam, jamaa akapeleka, ule wadui unapungua, udugu unaimarika, na thawabu umepata, kwa sababu umetoa kile ambacho Mungu amekuruzuku, thawabu unapata. Kwa hivyo daraja hizi wenzetu walikuwa wakiambiwa, pamoja na kwamba walikuwa na uzito, lakini wanatekeleza. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda amefanyiwa jambo baya sana. Alikuwa akiwapa jamaa zake akiwasaidia, lakini hao hao wakaja kuwa na maneno mabaya dhidi yake na chuki kubwa, akamchochea mpaka akafika pale akaapa kwamba mimi sitoi tena kuwapa hawa. Aya zikashuka. Abubakar, wewe hutaki Mola akusamehe? Abubakar, la bala, kwa nini sipendi Mungu anisamehe? Niko tayari, basi samehe ndugu yako, samehe jamaa zako. Akarejesha msaada alikuwa akifadhili kwa jamaa zake ambao ni wanyonge, akapeleka. Lakini alikuwa ameshaapa hapeleki tena kwa sababu ya tendo baya aliyofanyiwa. Lakini zilipokuja aya zikashuka, basi yeye akapeleka, hakurudi nyuma, hakusema endelee na moyo wake kutii, akatii amri Allah, agizo la Allah, akatii maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akapeleka. Sasa wewe jitazame, ni jambo zito, lakini daraja kubwa na malipo makubwa sana katika maeneo matatu ambayo thawabu hazina mpaka kupewa wewe. Ni jambo jingine ni wewe kusamehe kitu ambacho ni vigumu kwa mwanadamu, kasamehe. Faman afa wa aslaha fajruhu ala Allah, atakayesamehe sasa kweli kweli na akatengeneza akaweka sawa, basi malipo yake ni kwa Allah. Hakuna anayejua siri ya malipo isipokuwa Allah mwenyewe. Malipo aina gani ampe mtu aina hiyo? Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, sadaka inatoa wadui, uhasama, inaleta kuwa karibu, yani kumfanyia mwenzio jambo zuri lenye kupendeza, basi hakika huleta, hugeuza chuki kuwa ni furaha, hugeuza uhasama kuwa ni mapenzi makubwa sana. Baada ya kuwa adui anakuwa ni rafiki wa karibu sana, tena wakukufia, kwa sababu wewe umefanya lile kwa ajili ya Mungu, kwa ikhlas, ukamfanyia kheri mtu aina hiyo. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kana waliyyun hamim. Toa, fanya jambo jema, amekufanyia uadui, wewe mpelekee jambo la kheri, mpelekee sadaka, fanya vyote vile jambo la kheri, basi jambo lile la kheri utakalifanya yeye, tahamaki linamfanya bwana ule ageuke. Baada ya kuwa na chuki na wewe, anakuwa na mapenzi na wewe. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, jamaa alikuwa na adui, amekuwa kama ni kipenzi wa kukufia. Lakini wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Jambo hilo si rahisi, panahitaji subira kweli kweli, panahitaji daraja ambayo Allah amekufikisha. Ya Rabbi, tufikishe kwenye daraja hii insha Allah. Anasema katika tafsiri yetu, lan tudriku ayuha almu'minuna, hamto upata, hamtofikia enyi waumini, Thawaba ahli albirri, malipo ya wema, ya malipo ya watu wema, malipo ya wacha Mungu hamtafikia. Wa manzilatahum, na daraja yao. Hatta tunfiqu fi sabilillahi min amwalikum, mpaka mtowe katika njia ya Allah mali zenu, allati, mali ambazo tuhibunaha, nyinyi mnazipenda sana. Hamtofikia malipo ya daraja ya watu wema na daraja malipo pamoja na daraja zao mpaka nyinyi mtowe katika njia ya Allah min amwalikum, katika mali zenu, allati, ambazo tuhibuna, nyinyi mnazipenda. Wama tunfiku min shay'in qalilan kana au kathiran, chochote ambacho mnakitoa kiwe ni kidogo au kiwe kingi. Fa inna Allaha alimun binniyatikum, Allah tabaraka wa taala anajua vyema nia zenu. Alimu binniyatikum wa amalikum, Allah tabaraka wa taala anajua vyema nia zenu na matendo yenu. Wasayujazi kullan biamalihi, ujue kwamba kila mmoja madhali ni jambo la kheri umelifanya, basi kila mmoja atamlipa kwa mujibu wa amali yake ile aliyoifanya. Faman ya'mal mithqala khairan yara, mithqala dharratin khairan yara, yote atakayefanya kheri iliyo kiwango cha chini cha mdudu chungu ataiona, na akifanya shari kadhalika ataiona. Chochote mtakifanya nyinyi, mtali kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa tendo lake alilofanya yeye. Kwa hivyo haya hii imeonyesha kiwango cha juu cha imani, kiwango cha watu wa kweli kwa Mungu. Basi alama zao hutoa katika vile ambavyo wao wanavipenda. Hawatoi vitu ambavyo hawavipendi, wanatoa wanavyopenda kwa sababu imani yao ni kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama utoaji wa jumla, hata kile ambacho ukipendi ukakitoa, basi kadhalika Allah tabaraka wa taala hatakuacha bure, atakulipa. Allah tabaraka wa taala anaendelea kutuambia katika aya inayofuata, kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taurah qul fa'tu bit-taurah fatluha in kuntum sadiqin. Ndugu zangu, unaweza kuona mbona kama maudhui mbili tofauti. Tumeingia kwenye masuala kullu ta'amin kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Kuna uhusiano gani? Naam jamani, imani ni wewe kutekeleza kwa mujibu wa maelekezo na maagizo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio imani. Imani si kufanya kwa matashi ya nafsi yako au mazoea uliyokuwa nayo au kufuata analosema kiumbe kama wewe. Imani ni utiifu, kufuata maelekezo ya Mola aliyekuumba na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo kwenye imani, na ukamilifu wa imani ni hivyo. Sasa katika aya hii, kila chakula ilikuwa ni halali kwa Bani Israil, ilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli. Banu watoto, Israeli wa Israeli. Neno Israel, neno la Kiebrania lenye maana ya mja wa Allah. Israil, Isra ni abdu, il Allah. Kwa hiyo ni mtumishi wa Allah. Wanasema hii ndio jina lake hasa mzee Yakubu. Yeye Yakubu ilikuwa ni lakabu, lakini jina lake hasa ni Israel, mtumishi wa Allah. Sasa ilikuwaje? Kirejea katika ulama tafsiri katika aya hii kwamba huyu Nabii Yakub ambaye ni Israel alipata maradhi ambayo Waarabu wanaita irkun nasa, mshipa wa nasa. Huu ni mshipa ambao unaanza kwenye makalio na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye kifundo cha mguu. Haya ni maradhi ambayo aliyapata ni kwa muda na akawa yana maumivu makali sana, yanamuuma kweli kweli. Sasa Sijui kama miongoni mwa sababu ya maradhi yake ni nyama ya ngamia au mfano wake, sijui. Lakini mwisho wa siku mzee Yakob akasema, mimi binafsi nikipoa maradhi haya, miongoni mwa vitu ambavyo mimi sitavisogelea, sitoweza kula tena nyama ya ngamia. Na alikuwa ni mpenzi sana kula nyama ya ngamia, siwezi tena kula nyama hiyo. Kwa hiyo mwenye binafsi akajinyima, akajiharamishia. Si kwamba Allah ndo amemwambia ni haramu, yeye mwenyewe kutokana na maradhi aliyomsibu na kumpata, basi nikipoa sili tena mimi. Sasa mzee akawa hali na jamii yake inamuona hali ile imekwenda mpaka sasa waliofuata na wao wakaona hichi kitu kwa nini mzee huyu akula na ni mtume wa Mungu, hii ni haramu, haifai. Kwa wakawa hawali, wamejiharamishia, hakuna. Kwa kuwa mzee Yakub alikuwa hatumii. Sasa Allah tabaraka wa taala akaleta aya hii kutuelewesha, hawa bwana walifanya hivyo, lakini wamekuja kutanabahishwa. Jamani, hilo jambo sio haramu, ni halali. Kitendo ambacho mzee Yakub alikifanya ilikuwa Taurati bado haijateremshwa, na yeye ilikuwa na sababu hii na hii. Kwa hiyo hakusema kwa mujibu wa sheria ni haramu. Kwa hivyo si haramu kwa wana wa Israeli kula chakula mfano kama huo. Ndio akasema kullu taami, kila chakula, kana hillan li bani Israil, ilikuwa ni halali kwa wana wa Israel, illa isipokuwa ma harrama Israilu ala nafsihi, kile chakula ambacho huyu Israeli ambaye mzee Yakobo ye mwenyewe kwa nafsi yake alijiharamishia, hicho ndio, lakini si kwamba ilikuwa ni haramu kula. Kwa hivyo Mtume salama Allah akamwambia min qabli an tunazzala Taura, kabla Taurati haijateremshwa kwake, haijateremshwa Taurati, yeye ashasema Taurati imeshuka Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Kabla ya hapo yeye ikasema tumii. Kwa hiyo kul Muhammad, waambie hao, fa'tu bitaurati, nyinyi Israel mnaifuata Taurati, kwa hivyo ileteni Taurati, fatluha, na muisome hicho kitu hakuna. In kuntum sadiqina, kama nyinyi kweli ni wa kweli, basi leteni Taurati. Na hii tunafundishwa kwa sababu Taurati ilikuwa tayari ishachanganywa, ishatiwa maneno ambayo sio ya Mungu, mengine ya watu yametiwa mle, lakini hili tayari halimo mule, kwa elimu ambayo Allah amempa Mtume salama hamna. Kwa hiyo wakati mwingine tunafundishwa tuwe tuna research, tunafanya research. Alisema kwa jamii kwamba hichi kitu hakimo kwenye Taurati. Kwa hiyo leteni Taurati, isomeni, angalieni. Hakuna andiko ambalo linasema chakula hichi ni haramu kila, hakuna. Kama hakuna andiko hilo, kwa nini nyinyi mnajinyima, mnajiharamishia ikiwa Allah hakusema haramu? Kwa hiyo ucha Mungu ni kufuata maelekezo ya Allah. Ucha Mungu si kutii nafsi zenu au urithi, la, tuangalie Mungu amesemaje, tutekeleze. Leteni Taurati na isomeni, kama kweli mnasema kweli, kama hichi chakula haifai, basi leteni Taurati. Taurati haikuwa na maandiko hayo. Kwa hivyo hakuna maandiko yanasema haifai kula chakula hicho, lakini wao walikuwa wamejiharamishia kama walivyomwona baba yao, kaambia hivyo sio sahihi. Anasema jamiul at'ima at-tayyiba, vyakula vyote vizuri, kanat halalan li bani Israil, ilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli, ni halali. Walam yuharram alaihim, wala wao hawakuharamishiwa minha, katika vyakula hivyo, illa isipokuwa ma haramahu Yaqub ala nafsihi, kile ambacho Yakub mwenyewe kajiharamishia kwa nafsi yake, kabla nuzuli Taurati, kabla ya kuteremshwa kitabu cha Taurati. La kama tazumu Yahudu, sivyo kama wanavyodai Mayahudi, anna dhalika tahrim, haramu huo kana fi Taurati, ulikuwa katika kitabu cha Taurati.
Sivyo kama wanaodai, hakuna kwenye Taurati. Qul lahum ayuha nabiyyu, sema kwamba wawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ahdhiru at-taurata, sasa ileteni Taurati hapa, waqra'uha, na muisome, itwambie kweli Taurati imeharamisha au nyinyi tu imeharamisha. In kuntum sadiqina fi hadha alladhi tad'unahu, ikiwa nyinyi ni wa kweli kwa haya madai ambayo nyinyi mnajidai nayo, kwa madai yenu haya leteni Taurati na muisome. Fabuhitu, wakafedheheka, hawana majibu, wakaemewa, wakachanganyikiwa, hawana sababu Taurati haizungumzi hicho hivyo. Walam yatu biha, hawakuleta. Wa hadha wa huwa mithalu yadullu ala iftira'i alyahudi ala Taurati wa ta'rifi madhmuniha, na huu ni mfano wa wazi ambao unaonyesha wazi juu ya uzushi wa Mayahudi kwenye Taurati. Ni mfano wazi ambao unaonyesha uzushi wa Mayahudi kwenye Taurati, kitabu cha Mungu, na namna walivyopindua na kuondosha ile malengo ya kitabu hicho. Ukweli wake wameondosha, inaonekana wazi. Na ni mfano wazi unaonyesha hivyo, taarif madhumuniha, na namna ambavyo wao walivyobadilisha na kuondosha ile malengo na madhumuni ya kitabu cha Taurati. Kwa hivyo Allah anatuambia faman iftara ala Allahi alkadhiba. Sasa ikiwa ukweli huo ndio umekubainikia, hakuna dalili ndani ya Taurati, hakuna dalili kwenye Qur'ani inayosema chakula hicho ni haramu, wewe ukaendelea kusema ni haramu, wewe unamzushia Allah uzushi, uongo. Sasa kama unafanya hivyo, nini hukumu yako? Faman iftara ala Allahi alkadhiba min ba'di dhalika, yeyote ambaye atamzushia Allah uongo baada ya hayo, faulaika humudh dhalimun, hao sasa ndio hasa madhalimu, hao ndio hasa madhalimu, kwa maana ya kwamba wamedhulumu nafsi zao kuziingiza katika hasara kubwa. Hasara ipi? Hasara ya kukosa thawabu kwa Mungu, kwa maana kwa Mungu hawana malipo, kwa sababu wamemsingizia uongo Allah, hawana malipo kwa Mungu, wameingia katika shirki kwa sababu ya kukataa agizo la Mungu na kufuata agizo la kiumbe mwanadamu. Lakini pia hasara nyingine ambao wameitia nafsi zao kitu ambacho ni halali kukila kwa faida yao wenyewe, hawataki kukila, wamedhulumu nafsi zao bure. Faulaika humu dhalimuna, hao ni madhalimu hasa. Faman iftara alkadhiba ala Allahi, atakayezusha uongo kwa Allah tabaraka wa taala, baada dhuhuri alhujja, baada ya kudhihiri hoja, yeye akaendelea kusema uongo na hoja zimeshadhihiri kwake yeye, biannama haramahu Yaqub alayhi salatu wasalam, haramahu ala nafsihi, aliharamisha mwenyewe kwa nafsi yake, min ghairi tahrimi min Allah, sio haramu ambao Allah amesema ni haramu, yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Faulaika humu dhalimuna li anfusihim, hao watakuwa ni madhalimu wa nafsi zao wenyewe, bitarki alhaqi baada dhuhuri hujjati, kwa kuiacha haki baada ya kudhihiri hoja kwao. Kwa hiyo kitendo cha kudhihiri hoja wakaacha, wamedhulumu nafsi zao, kutotekeleza lilokuwa sahihi, wakapata malipo kwa Mungu, lakini jambo lile ambalo ni faida yao wakashinda kulila, wamedhulumu nafsi zao, itakuwa wameitia hasara nafsi zao mbele ya Mungu siku ya Kiyama na hapa duniani. Qul, Muhammad, sema jamani nyie, sadaqa Allah, amesema kweli Allah. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye nabii al-ummi, hakuwahi kusoma, hakuwa ni mtaalamu wa kusoma kilichoandikwa. Kwa hivyo hakuvisoma vitabu vya Taurati akalijua hilo. Subhanallah. Alipoambia leteni Taurati isomeni, Allah kamjuvya, kamjulisha, pamoja na uongo waliouzua kwenye Taurati. Uongo huo haujaandikwa, haumo, kwamba ni haramu kula chakula hicho. Kwenye Taurati haijazungumzwa. Waambie walete. Walipoleta hamna kitu. Ndio maana wanasema kul, waambie sadaqallah, Allah amesema kweli. Yakubu hakuleta agizo kwenu kwa Mungu amesema ni haramu chakula hichi, bali yeye mwenyewe kwa nafsi yake ndio alijiharamishia. Taurati haijasema hivyo, hakuna maelekezo hayo kwa Allah kwamba nyinyi msile nyama hiyo. Kwa Allah amesema kweli, na wenyewe wanathibitisha hilo ndani ya kitabu chao Taurati, haijamna maelekezo hayo. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa. Sasa nyinyi fuateni mila ya Nabii Ibrahim hanifa. Ibrahim alikuwa yeye ni mnyenyekevu kwa Mola, aliyeacha batil akamili kwenye haki. Hanifa kaiacha batili kullia, laisa juzu ya kullia, kaiacha yote, wa mala lil haqi, akaenda kwenye haki. Ndo hanif, mtiifu, mnyenyekevu, aliyeelekea kwa Allah, kaiacha batil. Sasa nyinyi fuateni mila ya huyu Nabii Ibrahim ambaye yeye ndiye aliyezaa kizazi cha Yakob. Yakobo ndo amekuzaini nyinyi, kwa hiyo fuateni mila hiyo. Sasa jambo la kushangaza, wanapojinasibisha na Nabii Ibrahim, na mbele ya Allah ataizungumza hiyo, halafu nyumba ya Al-Kaaba imejengwa na Nabii Ibrahim, na wao wanajinasibisha na yeye, hawathubutu kwenda Maka kwenye ibada ya nyumba ile, wakati nyumba imejengwa na Nabii Ibrahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid al-bayt wa Ismail. Ibrahim katika waasisi waliojadili na kuweka nyumba ile ni yeye. Sasa kwa nini hawa Mayahudi hawaendi pale na wao wanajinasibisha kwa Nabii Ibrahim? Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasrani, lakini kana hanifa muslima. Yeye alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu kwa Mola mtukufu, ameacha batili kwenda kwenye haki. Basi hakuwa Myahudi wala Mnaswara. Kwa hiyo amesema kweli Allah, fuateni mila Nabii Ibrahim ambaye yeye ni hanifa, ameacha batil na ameelekea kwenye haki. Wama kana minal mushrikina, tena Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Wama kana minal mushrikina, Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. Qul ayuha nabiyyu, sema ewe mjumbe wa Allah, sadaqa Allah, amesema kweli Allah, fima akhbara bihi, katika yale aliyozungumza ayaeleza, an Yaqubu, kuhusiana na Nabii Yaqubu alayhi salatu wasalam, wa fi kulli ma anzala wa shara, na kila ambacho amekiteremsha na amekiwekea sheria, Allah amesema kweli. Fattabi'u dina Ibrahima alayhi salatu wasalam, fuateni dini sahihi ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Faqad kana mailan lil adyani kulliha, ni kwa yeye ameziacha dini zote za batil, ila dini lislami, ameifuata na kuitii dini ya Uislamu ya haki. Walam yushrik ma'a Allahi ghairahu abada, Ibrahimu hakumshirikisha yote pamoja na Allah tabaraka wa taala. Walam yushrik ma'a Allahi ghairahu abada, hakumshirikisha yeyote mwingine pamoja na Allah tabaraka wa taala, yoyote milele katika maisha yake hakufanya hayo, hakuwa mshirikina. Kwa hiyo fuateni mila hii ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah anasema inna awwala baitin wudiya linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, hakika ni nyumba ya mwanzo kabisa katika ulimwengu huu iliyowekwa kwa ajili ya watu kiibada. Lalladhi ni ile ambayo bibakkata, iliyokuwa katika eneo tukufu la Makka. Mubarakan ni nyumba yenye baraka sana, wa hudan lilalamina, na ni mwongozo kwa ulimwengu wote. Inna awwala baitin wudhiya linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Ndugu zangu, hizi aya zinashikamana aya baada ya aya, na uzuri wa Qur'ani ina munasaba sura na sura, paragrafu na paragrafu, aya kwa aya. Huko nyuma, qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sasa tunatajiwa inna awwala baitin wudhiya linnas lalladhi bibakkata. Huyo Ibrahim ambaye amesifiwa na tauhidi ya kweli, miongoni mwa athari zake ukitaka kwenda kuzijua na kutambua, nenda katika mji wa Maka. Yeye ndo muassis. Kuna athari ziko pale, kuna makamu Ibrahimu ziko pale, na kuna matendo mengi ya khairati ambayo yameyafanya pale. Leo ni athari. Wewe nenda, kwenda kwako ni kichocheo kikubwa cha kuimarika imani yako na kukaa sawa na kuacha ushirikina, na ndani yake utapata baraka kubwa sana katika maisha yako haya na maisha yajayo akhera. Muislamu, nakuomba sana sana, zaidi ya sana, hakuna lisilowezekana mbele ya Allah. Kama Allah amekuruzuku mali, ukitaka ongezeko la mali na baraka nyingi yako, basi nenda kafanya ibada ya hija, nenda bwana. Na wewe ambaye huna sababu ya kibinadamu unaihuioni, inua mikono kwa Mola, muombe na jitihada fanya. Ya Rabbi, naomba niruzuku mimi nifike katika mji wako mtukufu. Allah amesema inna awwala baitin, hakika nyumba ya mwanzo, wudhiya linnasi, iliyowekwa kwa ajili ya watu, kufanya ibada kwa ajili ya watu. Mimi na wewe ni watu. Lalladhi bibakkata, ni ile ambayo ipo huko Makka. Kasema bibakka, hakusema Makka. Ni yote majina ambayo inaitwa nini maana yake? Wanazuoni wana tafsiri wanasema huenda miongoni mwa sababu ya kuitwa Bakka, neno Bakka linaashiria izdiham, ni ule msongamano mkubwa wa watu. Na ni kweli katika sehemu ambayo watu wanasongamana wengi, hakuna kama mji ule. Imepewa jina hilo mapema kwa sababu tayari jambo hilo lipo. Lakini pia wanasema neno Bakka latoa ishara ya kitendo. Bakka tabuku, imeitwa Bakka liannaha tabuku anaqal jababira, linavunja vunja zile shingo za watu wakorofi, majabari, madikteta, zinavunja vunja. Mtu anataka kuabudiwa katika dunia hii, naondosha kabisa. Imeitwa Bakka kwa sababu hiyo. Pia akasema hata kilugha, baadhi ya machoni kilugha, neno Bakka maanake kuna be na kule kuna maka, kuna mimu. Wanasema mimu na be zipo katika makhraji mamoja, tofauti ya sifa. Ba ma, midomo miwili ishiriki, isipokuwa wakati mwingine ba hatupati khaishum, lakini ma tunapata khaishum, maanake lazima sauti penye kwenye pua. Na mtu yote ambaye atakayekuwa ana maradhi ya mafua, pua zake zimeziba, ile ma inakuwa haipatikani, haitoki vizuri, kwa sababu pua hazifanyi kazi au zimeziba, ile mim haitoki, ma lazima ipite sauti kwenye pua. Kwa Kwa hiyo mimu inachukua sauti kwenye pua, lakini ba haichukui sauti kwenye pua. Lakini ndio hiyo. Kwa hiyo anasema kuna baadhi ya wakati kutoa neno mimi kaikaja ba, kama Makka imekuja Bakka. Yako maneno mengine ya Kiarabu, mfano lazebe, min kulli tini lazebe, lazebe bikabe, sometimes inakuja min kulli tini lazimi, baada lazimi ikaja lazimi, ndio hiyo hiyo. Sabana, sabana inakuja samana, sabana rasahu, katoa kichwa chake. Unaweza kutoa bei ukasema samana kwa neno ba inaweza ikatoka ikakama. Kwa hivyo neno Makka imetolewa mimi ikakaja Bakka. Zote hizo ni miongoni mwa jitihadati za maulama katika kuliingia neno hilo. Kwa nini hapa limeandikwa bibakata? Ni katika sehemu ya majina hayo. Lakini kubwa zaidi ni mubaraka, ni yenye baraka, na ni kweli kabisa ina baraka kubwa sana. Hadithi nyingi sana zimezungumzia fadhila za anayekwenda hapo kufanya ziara kwenye hija, anachokipata. Bwana wewe, anayekwenda pale ni sawa na mtu ambaye amechukua chuma ambacho kimeliwa kina kutu sana, akatoa akapiga msasa mpaka chuma ikawa kisafi. Basi na hija ndio inamfanya mtu hivyo, mithili ya chuma kilikuwa kina kutu kaondoka, na akienda kule anapigwa msasa, anakuja anarudi msafi, kapigwa msasa kwa vizuri kabisa, lakini pia anakuja na baraka, mambo yake yanakuwa tofauti, anafunguka kweli kweli kwa sababu ya ibada ya hija. Ni mubaraka wa hudan lil alamina, na ni uongofu kwa walimwengu wote. Hapo ni chimbuko na chemchemi ya hidayah kwa watu. Inna awwala baitin bunya fil ardi linnasi, nyumba ya mwanzo ambayo imejengwa katika ardhi kwa ajili ya watu, jamii ya wote, min ajli ibadati llahi, kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Huwa baitullah, huwa baitullah alharam, ni nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala, alladhi, ambayo bi Makka, ilikuwepo katika eneo la Makka. Huwa baitu mubarakun, ni nyumba yenye baraka nyingi. Kathirul manafi'i adinia wa dunyawia, ina manufaa mengi ya kidini na kidunia. Wa fi hidaya lil alamin jamia, ndani yake kuna uongofu kwa ajili ya walimwengu wote. Inshallah taala tufike hapo. Aya inayofuata kuigusa kwake itachukua muda na muda utoshi. Kwa hiyo tufike hapo leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumuombe Allah atuwafikishe sana sisi viumbe wake kukielewa na kukifuata kitabu hichi, na Allah tabaraka wa taala mauti yetu ayafanye hali ya kuwa tumeridhiwa na yeye kwa sababu ya kitabu hichi kitukufu Qur'ani. Allahumma bil kitabi wa sunna wal imani al kamili tawaffana wa anta radhi anna. Ya Rabbi tawaffana wa anta radhi anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khair.